Hayawi hayawi sasa yamekuwa katika mtandao wa TikTok. Makazi Mpanda tunaongoza kwa kuwa na watazamaji, wafuatiliaji na hata followers wengi kuliko chaneli zozote zile ambazo huwa zinajihusisha na kuposti au kwa waandaaji wa ramani za nyumba. Hii ni kubwa sana kwetu na natumia nafasi hii kuwashukuru sana kwa sababu ilikuwa tu tumeanza tukiwa na malengo kwamba tuweze kuwahudumia watu na watu waweze kutufahamu, lakini mmetusurprise kwa kutufanya tuwe wakubwa zaidi kwenye nchi hii, lakini pia hata East Africa kwa ujumla, kwa sababu ukiweza kuangalia channel zinazohusika na ramani katika ukanda huu wa Afrika Mashariki au nchi zote zinazozungumza Kiswahili, basi lazima uhitaji Makazi Mpanda ikiwa ni top yenye idadi kubwa ya followers, lakini pia na wafuatiliaji wengi, kwa sababu katika mwezi huu tumeweza kukusanya au kupata wafuatiliaji zaidi ya milioni 8 ndani ya mwezi mmoja. Unaweza kuona namna gani ambavyo channel imekuwa na imekuwa kubwa sana, na hii sio tu kwamba tumeifanya kuwa kubwa sisi, hapana, ni wewe ambaye umechagua kufuatilia kazi zetu na wewe ambaye umechagua kutufuatilia na kuzitazama kazi zetu kila pale ambapo tunakuwa tumeweka kazi mpya. Kwa hiyo ni kuombe wewe ambaye umekuwa ukifuatilia kazi zetu katika mtandao huo wa TikTok, hakikisha unatufollow na mitandao mingine ili tuendelee kutisha na mitandao mingine ambayo bado tunakuwa tuko hatujakuwa na watazamaji wengi sana. Kwa hiyo unaweza kututafuta Instagram, tunapatikana kwa Makazi Mpanda, Twitter, Facebook, mitandao yote, YouTube pia tunapatikana huko. Kwa hiyo hakikisha unatutafuta hapo. Jengo nilokuletea hapa ni jengo lenye vyumba vitatu vya kulala na chumba kimoja kikiwa ni master bedroom iliyo complete kabisa na vyumba viwili vikiwa ni self bedroom pamoja na library au chumba cha kujisomea. Hichi unaweza ukakibadilisha matumizi yake na kikawa hata chumba cha ibada kwa wale ambao hawatahitaji kuwa na library, basi unaweza kufanya kuwa chumba cha ibada na kila kitu kikiwa kiko fresh. Jengo lina upana wa mita 14.4 na urefu wa mita 13.1. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo jengo sio kubwa sana, ni la kisasa lakini sio kubwa, ni dogo na lina umbile dogo pia. Hapo mbele nitakuja nikuonyeshe muonekano wa 3D wa jengo letu uweze kupata wasaa wa kutizama jengo hili katika kila engo kwa kutizama picha zote za jengo hili hapa. Lakini muhimu zaidi ni kwamba hapa kupitia master bedroom yetu tunapaswa kuona jengo ni limejitenga of course, kwa sababu watu ambao watakuwa wakitumia self bedroom watakuwa wanaelekea upande wao na yule anayetumia master bedroom basi atakuwa anaelekea katika upande wake. Hii hatujaifanya tu kwa bahati mbaya, hapana, ni makusudi, kwa sababu lengo ni kukicha utulivu zaidi kwa yule ambaye atakuwa anatumia master bedroom, na hawa ambao watakuwa wanatumia self bedroom pengine wanaweza kuwa na in out, in out, yani mtu aingie atoke, kwa sababu kinaweza kuwa chumba cha watoto sawa, kikawa na pilika pilika kidogo tofauti na huku. Kwa hiyo kama vyumba vyote vingekuwa viko uelekeo mmoja kidogo, huyu ambaye anatumia master anaweza kwa namna fulani akanyimwa utulivu. Lakini hapa tunaweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kiko fresh na utulivu unapatikana kwa asilimia kubwa sana. Veranda au porch ziko mbili. Tuna veranda upande wa mbele wa jengo na utaweza kutazama vizuri sana kwenye upande wa picha za jengo hili, lakini pia kuna veranda upande wa jikoni. Sawa. Vile vile ukiachana na jiko tu na vile vitu nimeweza kutajia, jengo hili lina store pia. Kwa hiyo ni vyumba vitatu, vyumba viwili vikiwa self, chumba kimoja kikiwa ni master, sebule kubwa, dining, jiko, store pamoja na library au chumba cha kujisomea. Unaweza kuona hapo katika ramani hii hapa, huwa tunaweka ramani hizi karibu kila mtandao, sawa. Ukiangalia mitandao mingine tunaweka picha pamoja na picha mbili pamoja na maelekezo yake, lakini ukiangalia video za YouTube huwa zinakuwa na maelezo ya kina. Kwa hiyo nikusihi tu kwamba sasa hivi hakikisha una subscribe katika channel ya YouTube kwa sababu vitu vingi zaidi vinawekwa kule. Kuna vitu vinawekwa YouTube, sehemu zingine huwa haviwekwi kabisa. Kwa hiyo hakikisha na huko umetufollow ili uweze kuwa karibu na sisi. Sasa kwa tofali za kuchoma, sawa, utatumia tofali 14,000 peke yake kukamilisha jengo hili hapa. Jengo sio dogo, jengo ni kubwa, lakini kutokana na mpangilio ndio maana unaweza kuona jengo likaonekana dogo, lakini jengo ni kubwa likiwa na vitu vyote vya msingi katika jengo lako, kwa sababu hakuna chumba single huko ndani. Chumba single hakuna, ni vyumba self viwili na master moja. Kwa hiyo kama utatumia tofali za blocks, zitatumika tofali 4,000 kukamilisha jengo hili hapa, tofali 4,000. Sasa sijui kama inaeleweka, tofali ni 4,000, lakini pia jumla ya bati 120 zitatumika kwenye ujenzi wa jengo hili hapa, bati za futi 10. Unaweza kuona jengo letu linaonekana hapa, sio kubwa sana kwa namna ambavyo naweza kukuelezea.
Muonekano wake wa nje unaonekana jengo la kawaida, sio jengo kubwa sana, lakini ndani yake lina kila ambalo wewe utakuwa ukilihitaji. Jambo lolote lile, kila kitu ambacho kinahitajika kwa nyumba yoyote ya kisasa, basi kwenye jengo hili hapa inapatikana. Na hizi ni sehemu ya picha za muonekano wa 3D. Naendelea kuwashukuru nyinyi wote ambao mmekuwa mkifollow account zetu za mitandao ya kijamii, kwa sababu huko tuendelea kuweka ramani nyingi sana, lakini nyinyi mmefanya tumekuwa wakubwa zaidi, na hii ni zawadi kwenu, kwa sababu TikTok ni mtandao ambao umekuwa ukifuatiliwa sana na watu wengi zaidi sasa hivi, na kuwa na namba kubwa ya wafuatiliaji na pamoja na watazamaji au followers katika mtandao huo inaonyesha ni namna gani ambavyo mmetupa ukubwa, na niwaahidi kwamba hatutawaangusha. Tutaendelea kuweka vitu ambavyo ni vizuri, vitu ambavyo ni vya uhakika, kuhakikisha kwamba bado tunaendelea kuitetea nafasi hiyo na kuhakikisha kwamba tunakuwa zaidi ya hapa tulipo. Kama hujawahi kutizama akaunti yetu kuangalia namna gani ambavyo sasa hivi tulivyo, tuko wakubwa, unaweza ukaingia TikTok andika Makazi Mpanda pale, kwa sababu of course tuko popular, lazima jina litakuja litatokea juu pale mapema mno utatupata. Wewe andika tu Makazi Mpanda. Lakini pia mitandao mingine yote hakikisha unatufollow huko ili tuendelee kuwa na nguvu katika kila mtandao, tupate nguvu zaidi ya kuendelea kuweka vigongo kama hivi hapa, kwa sababu ramani kama hizi hapa huwezi ukazipata sehemu nyingine isipokuwa ni Makazi Mpanda tu peke yake. Kuna watu wamekuwa wakiuliza hivi jengo hili likatumia mbao ngapi, likatumia simenti mifuko mingapi? Material mengine tofauti na tofali na bati huwa yanategemeana na mazingira ya ujenzi site ambako wewe unaenda kujenga. Kwa hiyo mbao zinaweza zikawa nyingi au zikawa chache kulingana na mazingira. Kuna majanga ya asili, kwa mfano kuna matetemeko, vimbunga, nao pia inaweza ikakufanya wewe utumie mbao nyingi au utumie mbao ndogo. Lakini pia kuna magonjwa ambayo huwa yanaathiri hii mbao. Kwa hiyo kama eneo hilo unaenda kujenga kuna magonjwa ni mengi, lazima mbao ziwe nyingi of course, ukifanya jengo pia liwe imara, kwa sababu ziko nyingi sana. Ukiangalia simenti nao pia huwa kuna magonjwa ambayo huwa yanaathiri ukuta na vitu vingine hivyo. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba simenti inakuwa kiwango kikubwa. Lakini pia majanga ya asili nayo pia yanasimama kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu huwezi ukatumia ratio ndogo ya simenti katika maeneo ambayo kuna vimbunga au kuna matetemeko. Sasa sana sana utajikuta unatoa kitu ambacho hakina ubora au unajenga jengo ambalo halina ubora. Kwa hiyo material mengine huwa yanategemeana na mazingira ya ujenzi site. Lakini pia mtu anauza kokoto. Kokoto zinaingia kiasi gani, hata tofali za msingi. Hivi vitu huwa vinategemeana na shape ya kiwanja, lakini pia aina ya udongo ambao wewe unaenda kujenga katika eneo hilo hapo. Kuna udongo wa aina gani? Vyote hivyo huwa ni vitu ambavyo vinazingatia. Hakikisha tu unatufollow na una subscribe kwa ajili ya elimu zaidi. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.